Lengo la kwanza ni kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora na inakitumia. Lengo la pili ni kuhakikisha tunatokomeza magonjwa yatokanayo na uchafu yanayosambazwa na inzi au kushikana mikono. Lengo la tatu, kampeni hii inalenga ishirikishe ngazi za wilaya, tarafa, kata, kijiji na kitongoji. Lengo la nne, jamii ndiyo iwe msimamizi mkuu kwa kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora. Viongozi ngazi ya kitongoji, kijiji na kata kushiriki kikamilifu katika uhamasishaji. Sehemu ya kuoshea vyombo, kila kaya na taasisi inatakiwa ijenge sehemu ya kuoshea vyombo au karo imara na safi iliyo karibu na sehemu ya kuanikia vyombo. Mambo ya kuzingatia katika sehemu ya kuoshea vyombo ni sakafu imara na inayosafishika na mfumo wa maji safi na maji taka unaofanya kazi.
Cha kwanza kabisa naomba niipongeze wilaya kwa kufikia hatua hii, kwa sababu inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hii kampeni imeanza kufanyika muda, lakini maeneo mengi hayajafanikiwa kuizindua rasmi. Nchi nzima inatakiwa idadi ya kaya iendane na idadi ya vyoo vilivyopo. Kwa hiyo tumeagizwa na tunatakiwa tulitekeleze kama wataalamu, na nina imani kwa halmashauri hii, kwa sababu mmekuja na mkakati huu mtafanikiwa kabla hata ya wengine. Naomba kuwashukuru na kuwapongeza zaidi. Asante.
Lakini usipokuwa na mwanzo mzuri, jambo hilo haliwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo hichi ambacho tunakifanya leo ni kuonyesha namna ambavyo tunayo commitment ya kutosha kwenye jambo hili, kwamba sisi Waikungi tumeona kwamba tunabanwa na mambo mbalimbali baadaye, ni kwa sababu kuna mambo hatujafanya vizuri sana. Watu kama alivyosema, tumeona baadhi ya maeneo unakuta kabisa mtu ana nyumba nzuri sana, lakini choo chake ni changamoto. Maeneo mengi, na wewe kama ni miongoni, nenda kajikague leo nyumbani. Leo mtu ana nyumba nzuri sana, lakini choo hajali. Unakuta kwamba ama huyu bwana hajitambui kwa kweli. Sababu choo ni muhimu kwa sababu ndio afya yako. Niseme tu hata baadhi ya maeneo nyumba za kupanga, mtu akienda sasa kuna nyumba ya kupanga, anamuuliza mwenye nyumba, samahani, naomba kwanza niende uani. Anaenda kukagua kwamba hii nyumba ni salama, kwa sababu unaweza ukachukua nyumba umeiona usoni, lakini mwisho wa siku choo kikakuadhiri. Kwa hiyo niwaombe sana, kampeni ya leo ni tunaanzisha uhamasishaji wa pamoja. Sio kwamba tulikuwa hatujui, inawezekana kwa mtazamo ulikuwa unadharau, unadhani ni jambo la pili kwa umuhimu au la tatu. Lakini naomba niwaambie, kwa sababu choo ni lazima utaenda chooni. Maana tuanze hapo. Kwamba kama unajipangia bajeti ya chakula chako, lazima ujue na chakula hicho utaenda kutolea wapi. Sababu lazima kwa vyovyote chooni utakwenda. Ujiulize hivyo tu. Kwa wakati wa kampeni zetu lazima tujipime kwa hayo. Mwingine mwenyekiti wa halmashauri, kumekuwa na kampeni wanasema chooni, kuwa na choo ni ustaarabu. Kinyume chake maana yake mtu ambaye ana choo sio nini? Ukiambiwa sio mstaarabu si ni kutukanwa? Tutukanane hivyo hivyo ili watu waweze kujenga vyoo. Kwa sababu lugha hii nyingine kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, uchefushaji huu. Mwingine anaanza pale amepata kipindupindu, anaambiwa na mhudumu wa afya, anasema wewe umekula kinyesi, anasema wewe amenitukana. Sasa ndio maana yake. Wewe sasa wewe ulikuwa hujui kumekila vipi, lakini umekula nini? Kinyesi. Ndio tafsiri ya haraka. Tafsiri ya haraka ni kwamba wewe ni mchafu. Ndio. Sasa kama kuna mtu alienda chooni akaondoka moja kwa moja, mmeona igizo pale. Moja kwa moja kaenda kuchukua tunda anakula, moja kwa moja anaenda kupika chakula. Huyu akiumwa tumbo atamlaumu nani? Anajilaumu mwenyewe. Puma oye! Usafi wa mazingira oye! Nichukue nafasi hii, ndugu wananchi, kwamba Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekuwa ikihamasisha ujenzi wa matumizi ya vyoo bora ili kuzuia magonjwa yanayosababisha Inayosababishwa na uchafu kama vile kuhara, kuhara damu, kichocho, homa ya matumbo, minyoo na kipindupindu. Kampeni ya Mtu ni Afya iliyoendeshwa kati ya mwaka 73 mpaka 78 ilihimiza jamii kujenga na kutumia vyoo. Jamii iliitikia wito kwa kiasi kikubwa na takwimu zinaonyesha kuwepo kwa ongezeko la kaya zenye vyoo katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Hata hivyo, ongezeko la kaya zenye vyoo halikwenda sambamba na ubora wake. Hivyo, lengo la kupunguza magonjwa yanayoenezwa kwa njia ya kinyesi kutofikiwa. Kushamiri kwa vyoo, kwa ujenzi wa vyoo duni kilichangiwa na sababu nyingi ikiwemo mafundi waashi na jamii kwa ujumla kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu ujenzi wa choo bora, hususan aina ya choo kinachofaa katika mazingira yao, aina ya vifaa vya ujenzi na ujenzi wenyewe. Maboresho yalienda katika uhamasishaji kujenga vyoo. Hadi sasa tunahamasisha na kusema usichukulie poa, nyumba ni choo.
Choo bora kama nilivyosema, ina kuta imara, mlango unaofungika na wenye komeo. Choo hiki huwa na kifaa cha kunawia mikono na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono baada ya kukitumia. Kuna aina mbalimbali ya vyoo bora vinavyoweza kutumika katika kaya, maeneo ya jumuiya, taasisi mbalimbali na wakati wa maafa. Vyoo hivi ni pamoja na choo kilichoboreshwa, choo cha VIP, choo cha maji na choo cha ekolojia. Ndugu wananchi, ni muhimu kunawa mikono kwa maji safi tiririka kama mlivyoona hapo na sabuni baada ya kutoka chooni kwenye kifaa cha kunawia mikono kilicho nje ya choo. Mmeona hapa teknolojia hii ni rahisi. Vifaa hivi vinapatikana kila mahali, haihitaji gharama kubwa kwenda dukani. Kidumu hichi ambacho ulikuwa umewekea mafuta unaweza ukakigeuza kuwa ni kibuyu chirizi. Kwa kusiwe na mtazamo kwamba lazima una hela nyingi sana ili uweze. Mmeona pale cha kuwekea sabuni ni chupa ya maji safi tu ambayo imetumika. Maana yake ni kwamba hakuna gharama kubwa sana katika kuweka namna ya kuweza kusafisha maji mikono yetu. Lakini sio hivyo kwenye maeneo ya jumuiya, mfano makanisani, misikitini, kwenye mashule yetu na kadhalika. Ni vizuri tukajenga tabia yale maeneo ya taasisi ndio yawe kipaumbele kuonyesha mfano. Ni kama kwenye kilimo tunasema shamba darasa. Shamba darasa au sehemu ya mfano iwe ni sehemu ya taasisi zetu. Mfano kwenye shule zetu iwe ni sehemu ya watoto tunawalea toka mapema, wajue namna bora ya kulinda usafi wa mazingira. Kwa hiyo niwaagize sana maafisa elimu huko, walimu wakuu pamoja na maafisa elimu kata, wahakikishe kwamba ujumbe huu unafika kwenye jumuiya zetu za shule zetu, ili kwa pamoja tuweze kubadilisha mtazamo wa jamii yetu kuhusiana na usafi wa mazingira, hususan vyoo bora kuvitumia pamoja na kunawa mikono. Choo mwenyekiti wa halmashauri, umuhimu wa kunawa mikono kama tulivyouona, pia ni muhimu wa kunawa mikono kabla ya kula, kabla ya kuandaa chakula na baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia ili kupunguza magonjwa ya kuambukiza. Kwa kuiona hii, halmashauri imeamua kuanzisha kampeni ya kuhamasisha ujenzi wa matumizi ya vyoo bora, unawaji wa mikono na usafi binafsi na mazingira kuanzia ngazi ya kaya na taasisi. Ni jukumu letu sote kuhamasisha na kuhakikisha kila kaya ina choo bora na vifaa vya kunawia mikono. Nikisema hivi, sisi tulipata ruhusa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida. Nitaka niwaambie kwamba mambo haya yanawezekana. Nilipata safari tukaenda mkoa wa Njombe kwenye wilaya ya Njombe mji pamoja na Njombe vijijini. Wenzetu wale kwenye kampeni ya kitaifa ni wanaongoza katika swala la usafi wa mazingira. Tumekuta 98% ya wananchi wake wana vyoo bora. Tumeenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Itunundu. Kijiji cha Itunundu wameunda kamati yao ya afya ya kijiji. Kwa hakika nilitamani kile kijiji kiwe kimojawapo katika wilaya ya Ikungi. Wamejipanga vizuri.
Wataalamu wamekaa pembeni wanajieleza wao. Yaani nilisikia raha, watu wameelewa namna bora ya kusaidiana na jamii katika kujenga na kutengeneza mazingira yao. Kwa hakika unaweza ukawa una sababu huku ya kusema umaskini. Umaskini haukufanyi wewe ushindwe kuwa na choo bora. Tukaulizana kidogo, ili uwe na choo tu cha kuingia mtu mmoja unahitaji matofali mangapi ya kuchoma? Tukapiga hesabu, matofali hayafiki hata 600, matofali machache. Hivi naweza niambia tanuri hapa, mkiamua hata ni kitongoji kimoja, mkaamua tu kutengeneza matofali ya kuchoma tanuri moja linatosha kutengeneza vyoo vya kitongoji kizima. Ni hivyo tu, ni swala la kuanza. Wenyeviti wa vijiji mko hapa, watendaji wa vijiji mko hapa, waheshimiwa madiwani mko hapa. Mnapokuwa na mikutano yenu, piteni kule kuambia wananchi, kwa sababu mwisho wa siku hawa wananchi wa kwenu wakiugua leo, mnapaswa nyinyi mnapata aibu wote kwenye kijiji kile, mnawekwa kwenye karantini. Haitaangaliwa huyu ni diwani, haitaangaliwa huyu ni mtendaji, haitaangaliwa huyu ni nani. Wote tutafungiwa kamba, hatutatoka kwa sababu tutasambaza magonjwa. Kwa tuione hiyo kwamba mtu hapa akisikia huyu ana kipindupindu, watu wanamchungulia kwa mbali namna hii. Hebu ikute picha wewe ndio imekutokea kwenye kaya yako, ni fedheha kubwa. Kabla fedheha haijatukuta, tujipange sasa.
Maji ya kusafishia, vifaa vya kusafishia. Inatakiwa sabuni. Usichukulie poa, nyumba ni choo, heshima ya nyumba bora kuwa na choo, vifaa vya kusafishia, choo bora. Inatakiwa sabuni. Usichukulie poa, nyumba ni choo, heshima ya nyumba bora kuwa na choo yako. Nyumba ni choo kiuchumi, tatizo hili litakwisha lini? Oh, choo bora, maji ya kusafishia, choo bora, vifaa vya kusafishia, choo bora. Nyumba ni choo, roho zetu zinashika, tukirudi kwetu nyumbani.